Hapa kunaitwa Effo Perso.
Effo Perso.
Ndio.
Na tuna vinywaji vingi sana. Unaambia nini wakaji wa Sange na wa Plaine de la Ruzizi?
Bon, mimi nawaambia kama wakaribie wote ku Effo Perso. Hapo huko vinywaji vyote, whisky, maji, kila kinywaji kinapatikana hapa.
Na waklia wanakuja wengi sana hapa.
Ndio wanakuja kabisa, kwa sababu hapa kwa kila kitu.
Na nini ambacho kilikusukuma zaidi sana kufanya kazi kama na hii?
Oh, nimefanya kama kazi kama na hii kwa sababu ya maendeleo ya mwingine yetu. Hapa kulikuwa vitu vingi vilikuwa vinakosekana hapa Sange. Nikajitahidi nianze kuvileta ili watu wasikuwe wanaenda mbali kuvitafuta.
Ni faida gani ambayo umeshakutana nayo katika hii kazi?
Bo, faida ambayo nimekutana nayo katika hii kazi ya kwanza ni connaissance na watu fulani fulani, pia inanisaidia pia kihali ya maisha.
Ndio, na tayari una mke na watoto, na hii kazi tu ndio inakusaidia kuwakulisha watoto wanasoma.
Na mke na watoto. Ndiyo, wanasoma.
Haya basi, nini unaweza ambia wakaaji wote kwa saizi kwa ajili pia ya vijana kuwahimiza kufanya kazi bila kulea mikono?
Ndio, mimi naweza ambia vijana wasilee mikono kama jinsi wanasema mtangazaji, wawe yani watumike kazi, wajitume, wajitie bidii ili waone kama hali ya maisha inaweza badilika kesho.
Tukushukuru sana manager Augustin.
Asante mtangazaji.